Na klabu yetu, na ningependa yeye aendelee kutoa ufafanuzi kuhusu background yake na nini. But kabla ya kumtambulisha, lazima nitoe ufafanuzi ya mchakato ya kuchagua kocha. Tulivyosema nilipokuwa Zanzibar, tulipata CV 70. Tumekaa kwenye interviews. Tumepata references za baadhi ya wachezaji walikuwa wanafanya kazi na hao makocha. Tumepata references ya baadhi ya makocha na technical bench walikuwa wanafanya kazi na our shortlisted candidates. Mpaka imefika mwisho, tumekaa na mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe wa bodi na watu wa technical kuchambua shortlisted candidates kwenye CV mpaka tulipofika na kocha mkuu wetu Didier. So mimi ningependa kabla ya kuendelea ajitambulishe, then wote mnakaribishwa kuuliza maswali. So welcome, Coach Didier. I was giving just a little bit of a background as to how we got here. We've been engaging for a little bit over a week. We've gone through this process of picking several candidates, and I didn't want to give too much of your story. I thought I wanted to give you the comfort and the